A criminal. Mwizi, mtu amekaa 10 years.
Mzee, usiniite takataka.
Nyamaza kijana,
Mzee, usiniite takataka.
nitakupiga.
Ah, mzee, usiniite takataka.
Tuta differ. We will differ.
Mkubwa, kabla
We will differ and we will fight. I will beat you. Tusiwahi kutana mimi na wewe. Either in real life, hata kwa ndoto, hata kuzimu tusipatane. It's over. Nimeosha mikono na nimenawa kabisa na mashetani yako. Mkachome mahindi.
Baba Mercy, si utulie hata.
Kijana, ni siku anataka iende hivi. But I'm done with this marriage. Nimetosheka na ndoa.
Sasa ulikuwa unamwonyesha vitu zingine za nini?
Nimetosheka na ndoa. I swear to God. I swear to God. I swear to God. Kama ni mimi nahangaika hivi usiku na mchana na hakuna mtu hata anisaidii. Nimemwekea vitu nyingi sana huyu mama.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite chilly from this part of Kenya. I'm talking about Machakos County, a very beautiful place. Place that if you've never visited, just take your time, come visit. Very peaceful, very quiet. The environment is very nice, and I want to appreciate anyone coming from this county that thank you very much for tuning in, one, for welcoming us well, and for giving us that serenity which we needed, which is also good on the hospitality. Sitaki kuongea mengi sana, it's not a very good moment, and these are common faces that you've been meeting, na nimesema before niende, we are trying to solve things. I told you this is a marriage over 18 years, quite disappointing. Una get a woman with two husbands, mwingine ni wa this role, mwingine ni wa another role, and it is not good, especially when someone has invested so much, talking about time, finances na kila kitu, only to get disappointed. Nimewaita and watu waliniambia nitafute sana the guy mwenye ako hapa, na mengi ni mzee ataeleza na bibi ataeleza, but these are the people I saw in the messages they were talking, walikuwa wanaongelea mambo ya watoto pia. We want to, shida ni gani? Ni nini mzee alifanya wrong? Na what is the next thing that should be done? So ladies and gentlemen, tune in and continue subscribing. Acha nianze na mkubwa tu. Asante sana. Najua it has been tough time. Nimekuwa na kuita in case of this, in case of this way. Yenye nashukuru at least tuko hapa bado. Maybe wewe ndio nikuachie first, wewe ndio maybe you take us through to wewe ndio uanze tu.
Ah, thank you, comrade. Ah, jamaa ndio huyu. Na sometimes I wonder, na nilikuuliza tena, wanawake huwa wanataka nini? Surely I have given and I provided the best of the best. Nimefanya my best, nimeprovide, nimelisha, nimeelimisha, nimetunza, nimeweka familia yangu kwa misingi, nimewapatia freedom of choice. Mke wangu nimempatia kila kitu, nimesimama na yeye wakati wa msiba, wakati wa magonjwa. Huko kwao kumekuwa ni kama kwangu binafsi, nimekuwa kama mzazi, nimekuwa kama mwana katika boma yao. Alafu this is what he is giving me back. Hii ndio ananifanyia back this takataka ya mtu monkey. Wakati kanju ikiokota takataka inapaswa kuokota this rubbish. Wakati watu wanapita hapo dukani wanaangalia boutique, wanaona pipa ya takataka imewekwa hapo mbele ikichoma mahindi. A criminal, mwizi, mtu amekaa 10 years.
Mzee, usiniite takataka.
Nyamaza kijana,
Mzee, usiniite takataka.
nitakupiga.
Ah, mzee, usiniite takataka.
Tuta differ. We will differ.
Mkubwa, kabla
We will differ and we will fight. I will beat you.
Unamjua huyu?
mkubwa, tulia, tulia tu mkubwa, tulia tu.
Nitakupiga kijana, nitakupiga. I'm not happy.
Ah, tulieni tu, tulia tu, tulieni tu.
Usiniite takataka mzee.
Tumesema tu, acha tu for peace. Mkubwa, nitakuachia hata time yako uongee. Acha mzee aongee tafadhali tu.
Huwezi, yes, huwezi linganisha mimi na huyu. Look at this person. Look at, angalia viatu. This is the type of slippers yenye ilipatikana kwa nyumba yangu. Hizi masantos kwangu hakuna hizi slippers. Sijai nunua vitu kama hivi, takataka.
Mzee, nimekwambia tena usiniite takataka.
Wewe kunguni, let me tell you, let me tell you, wewe sikiza, nisikize vizuri, nisikize vizuri.
Mzee, nitapita na wewe.
Kijana ni kama unijui,
Usidhani uko, usiniite kijana tena.
young man ni kama unijui, young
We
Msipiga mkubwa.
man ni kama unijui. Let me tell you, siku ile tutapatana,
Ah, msipigane.
Nikuulize kitu moja.
Mimi na wewe mahali kuna kachochoro, I will deal with
Nikuulize kitu moja.
Acha kama tu, kwa heshima
you vigorously.
Huyu unaita mke wako, mmejuana for how long?
yangu nimejaribu sana.
No, bahati yako ni vile tuko na huyu na
Kama tulia tu, kama na mkubwa, acha nikuite.
Mzee, uko na maringo ya shilingi 2.
Tulia tu.
Maringo ya shilingi 2.
Ah, tulia tu kama tulia tu.
Can you afford in your family?
Ah,
Can you afford even this type of shoes? Mnaweza afford kitu kama hivi? Can you speak English?
Mzee, kiatu ya kuomba ndo unakuja kuturingia nayo hapa mzee.
mkubwa, mkubwa. Ah, kama tulia one thing.
Kiatu ya kuomba
Tulia tu.
Unasikia vile kanaongea na mimi?
ndo unakuja kuturingia nayo hapa.
Tulia tu, tulia tu kama mkubwa, acha nikuulize swali.
Unasikia vile kanaongea na mimi?
Tulia tu kama kwanza, unajua tuliongea kama watu wakubwa, nikakuita kwanza, hukutaka kukuja but nimeelewa tu kama nikiheshima tu.
Huu mzee ako na madharau sana. Huu mzee ako na madharau.
Reason niliwaita hapa si ati mpigane. Najua hasira yako nayo na unaelewa, na we pia nitakupatia time yako, we pia uongee. Hata wife nitakupatia time aongee. Mkubwa tu tumeita tujaribu, because watu pia wameniambia tafuta huyu kama ni nani. Let us come watu waone kama ni nani, na pia nataka kujua side ya story ya kama mlikosea ama kukosea, juu labda ye pia kuna story yake akipatiwa time. Acha niende ama mzee, malizia malizia tu, ulikuwa unaongea hapa.
Huyu jamaa amekuwa amepossess hapo kwa duka, ameweka biashara yake ya mipango yake ya kuinvest mahindi na mke wangu. These two are friends. Hawa wamekuwa marafiki, na hii kunguni ina afford kuongea wakati mimi naongea.
Mzee, usiniite kunguni tena.
You cannot afford even a wheelbarrow. Nyamaza. You cannot afford even an English in your house.
Usiniite kunguni tena mzee.
Criminal wewe, mwizi, mkora, umetoka wapi? Where are you from? Ati kijana alikuwa amefungwa miaka 10. We ni mwizi.
Nipatie tu dakika ni deal na huyu mzee.
Either we have to tuangalie rekodi yako.
Nipatie tu dakika. Usiniite.
Wacha kunishika kijana, mchafu wewe.
Msipigane, mimi sina shida. Mkubwa.
Nimeambia huyu kijana, let me tell you, ni vile I'm just learned, ni vile nimestaarabika, nimekuwa educated and I respect myself. Ninajiheshimu sana mister, and I respect myself, na napenda kuheshimu hadhi niliyo nayo kulingana na vile watu wananichukua. Mi nakaa meza moja na governor, nakaa meza moja na county commissioner, nakaa meza moja na soko chairman na leadership yake. Mimi ni mtu nimeinvest katika soko yetu, alafu nakuja kudhalilishwa na kinyangarika kama hiki. What does it show you? Ng'ombe kama hii na ng'ombe kama hizi zinachanganyikana, mnaniletea aibu.
Baba Mercy, si hata utulie.
This class, this class.
Yaani nimejitolea angalau nikuje hata nimekubali makosa yangu to solve.
Ah, nyamaza, nyamaza.
Okay, mami, what is, unajua wewe ndio unaweza solve who is your husband ama what is the problem?
What are you talking? What are you saying?
Huyu ndio bwanangu.
Husband yako ni huyo.
Huyu
Ama kama
Mumezaa, mumezaa, mko na watoto watatu, si ndio?
tumejuana naye kwa miaka 20. Watoto wote ni wa nani?
Na unaongea
Watoto wote ni wa nani?
mkubwa
tunakosana wewe.
usimpige.
Tulia kama una wewe, si tulie.
Unajua hiyo yote ulikuwa unanilelea watoto. Kizungu ya shilingi 2 ati unakaa na governors kwa ofisi moja.
Nikuulize kama tulia. Tulia kwanza kama nikuulize swali.
Nyamaza, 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 nitakuchukulia hatua.
Let me ask you a question. Acha
I will deal with you.
Huwezi nitisha, huwezi nitisha mzee, huwezi nitisha, huwezi.
I will deal with you. I just respect
kama
Unajua nimekuwa prison for how many years?
myself. I just respect myself. It doesn't care when ni criminal.
Mi huwezi nitisha. Yote yenye nimepitia prison, hakuna kitu unaweza niambia.
Aimati,
Nikuulize kitu kama one thing, huu ni bibi wa huyu ama ni bibi wako?
Hakuna. Huyu unaona hapa ni bibi yake kwa sai. Tumejuana naye kwa miaka 20 before hata yeye amjue. Tulikuwa tunasoma shule moja na tumekuwa na hizo miaka hadi yeye akaninyang'anya huyu kwa sababu ya pesa.
Umepeleka dawari kwao?
Pesa tu kidogo.
Ulipeleka dawari kwao?
Huyu mzee alininyang'anya bibi. Huyu mzee,
Ukikuja kwa bibi yako ulijua kuna mtu?
Where was he? Alikuwa wapi?
pesa yako kidogo ndo ilifanya ukanichukulia bibi
Ningejua au kana nichukue bibi, kwani ni mzigo? Kwani ni kikapu ilikuwa imeanikwa mahali?
na gari ya loan ya kuomba.
Angalia.
Unajuaje gari yake ni ya loan?
Sasa umeanza kuingilia vitu zangu.
Sasa ya gari ni ya kuomba. Hata
Where is yours? Yako iko wapi ya kuomba? Yako iko wapi ya loan?
hiyo ndo ulitumia pesa kidogo kuninyang'anya bibi. Bibi alikuwa wangu kutoka kitambo. Unajua tumetoa naye wapi?
Do you know what? Do you know what?
Unajua huwezi nitishia.
Mmetoana naye wapi?
Huwezi nitishia.
Mmetoana naye wapi?
Nimekuwa prison miaka 10 na hakuna kitu unaweza niambia.
So niko na hiyo experience.
Muniambie mmetoana na yeye wapi?
Tumetoana na yeye tangu tukiwa high school. Wewe ulimjulia wapi?
Na mbona hukumuoa? Mbona hukumuoa?
Huyu mzee alinyang'anya sababu ya pesa.
Kwani alikuja na bunduki? Wewe mbona hukuwa na hiyo pesa?
Alikuja na pesa na gari za kuomba. Hata nikani sijui ni loan ama ni kuomba.
Mimi nikakuja na pesa na gari ya kuomba ndio nikakupokonya bibi.
Na vitisho baridi hapa ati umevaa kiatu ati sijui.
Okay, mister, ni kama we are dealing with mental illness, mtu wa wazimu, mtu amekuwa possessed akiwa huko ndani gerezani, ni kama aliathirika akapatwa na depression, kwa sababu this is not a normal person. Munaniaibisha tu hapa. Wenye wanapita hapa wanaona wenda wazimu wawili, mmoja amevaa suti na mwingine hajavaa suti. Hii ni aibu tu, ninabandikwa, ninaekelewa hapa. I'm going to deal with you mercilessly.
Sasa juu umevaa suti ndo unachukua, na ndo unachukua kila mtu.
Ninaenda kutoa, ninaenda nyamaza, ninaenda kutoa hiyo boutique, ninaenda kufunga sahi, ninaenda kuchukua hizo nguo pale, nitaenda kupeleka kwa mayatima, nitaenda kudistribute kwa orphanage, nitaenda kuzipatiana hata kwa mahospitali, nitaenda kuzipatiana.
Huwezi tutishia, huwezi tutishia. Sitaki kujua, sitaki kujua.
I'm going to close that business. Uhangaike kinyangarika wewe.
Na huwezi nitisha, huwezi nitisha. Sikuheshimu na sikuogopi. Unasikia mzee?
Na unaongea,
Huyu bibi tumekuwa na yeye before hata umjue.
Unajua hata mimi I will for the first time support Kuseti. Because vitu zingine ni za aibu kusema ukweli. So uko happy tukuache hivi and this is the decision you made, si ndio?
Hapana.
Wacha waende, muende mkachome mahindi, muende mkaeke biashara ya mahindi, muende mkafungue biashara ya mahindi, ona mwendo tuweka ngulu mwesa ya mbemba, maidioti wajinga nyinyi wawili mkawane. Ukitaka kukua kishagi mupike mahindi mupike. I'm out of niko hivyo na nimetoka because I will respect myself.
Sasa mzee, umeamua tu kuongea vibaya eh?
Sitaki kujiaibisha na nyinyi, sitaki this level of class ya watu wawili ambao inaonekana mnapendana.
Juu umevaa suti, juu umevaa suti ndo unaona kila mtu hapa ni
Nimekwambia usiongee nikiongea. Nimekwambia please tell him to stop talking.
ati juu umeona tumevaa.
Anani embarrass, ananiudhi sana, ananisinya. Hata hujui kubrush meno, mdomo inanuka.
Huwezi nitishia, huwezi nitishia mzee, huwezi. Unasikia?
Kijana ni kichana ni shilingi 20, umeshindwa kuchana nywele na unakuja kuongea na mimi hapa. You are too little, you are very young, you are useless wewe.
Young, mi nakari, unajua we unajifanya hapa mzee,
Sijaiona mtu useless kama wewe.
lakini you are useless.
Mkora. And I will deal you.
Mkora na wewe ndo mkora mkubwa.
Nimekwambia hiyo biashara naifunga.
Unashinda ukisema hapa ati unakaa na wao kwa meza moja, kumbe nyinyi ndo unaibia watu. Mkora mkubwa sana wewe.
Bwana comrade, I think I'm done.
Unatumia pesa kuchukua bibi yangu.
I think I'm done. I think I'm done. Kwa sababu there is nothing to talk now. These are different level.
I appreciate sana.
Nimetoka, niko level nyingine mimi. Please.
Mzee, jiheshimu, jiheshimu.
I wanted really to know kama vile nimemuita, nimemwona hata mimi nimeshindwa kuongea.
Atakaa suti ni ya kuomba, jiheshimu.
Yes, I cannot talk to this person. Ni kujiaibisha tu, ni kama mtu akiongea na nguruwe. Yes, we cannot talk. Please, excuse me. You will regret. Muta regret nyinyi. Muta regret.
Usitutishie, usijaribu kumshika hivyo tena, usijaribu.
I'm going to deal
Wewe na wewe kama
Hey,
ng'ombe sana wewe.
usitulie, usitulie na wewe.
usijaribu kumshika.
Kondoo.
Uniharibia ndoa na bado unaendelea kubishana na yeye.
Punda wewe, nyani,
I will deal with you.
hata ujioni, suti za kuomba, kila kitu ya kuomba.
Mavi ya kuku wewe.
Sasa angalia, watoto nitawapeleka wapi?
Tulia,
Nitulie nini? Nani atakulipia rent yenyewe?
watoto watakuwa sawa.
Watakuwa sawa saa ngapi?
Acha aende, acha aende, acha aende.
Watakuwa sawa saa ngapi? Utawalisha na wenye wako secondary school na mwenye ako university utamlipia hiyo school fee.
Watoto usijali, achana na
Kuna zingine unashtuka tu, mimi siwezi ongea zaidi.
Nisijali nini?
Mkubwa, I've tried my best.
Sasa kama unanifanya hivyo umenikosanisha ndoa yangu.
Nikate tu hiyo kitu, mimi sisemi kitu.
huyo, achana na yeye aende. Hata ukiona ameenda.